Sasa nilimwita Mheshimiwa Athman Almas Maige. Ninaomba wafuatao wajiandae: Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo, Mheshimiwa Janet Morris Masaburi na Mheshimiwa Daktari Pius Steven Chaya pamoja na Mheshimiwa Mariam Madalo Nyoka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushukuru sana, lakini wewe radhi leo sauti yangu sijui nani, watani zangu wa Tanga wameniroga, lakini nasikika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kuniruhusu nichangie, lakini kwanza nianze shukurani kwa wizara hii ya nchi, ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Bashungwa, Mheshimiwa Silinde, lakini pia Mheshimiwa Festo na watendaji wote wa wizara hii wamefanya kazi kubwa sana. Mambo yameonekana jimboni kwangu, tumepata hela za kujenga kituo cha afya, lakini tumepata hela za TARURA, lakini pia upande wa elimu kuna madarasa mengi yamejengwa. Hii ni juhudi kubwa, lakini pia na mimi niwaunge mkono wenzangu wanaosema waziri huyu ni mtiifu, waziri hana mabega ya juu, ni waziri mzuri, kijana mzuri na ataipeleka mbali sana sana wizara hii. Mheshimiwa Spika, nianze swala la mfuko wa jimbo. Mfuko huu umewekwa kwa ajili ya kuchangia au kuchochea maendeleo ya jimbo, na bahati nzuri sana nimpongeze waziri huu pia ameongeza mfuko huu kutoka bilioni 11 mpaka bilioni 15.9, karibu bilioni 6. Ameona umuhimu wa kuendeleza majimbo na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuunga mkono swala hili na kuruhusu hela zitoke. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, liko tatizo la ugawaji wa mfuko huu kitaifa. Mfuko huu unagawiwa kutokana na mahitaji ya kuchochea maendeleo ya jimbo, lakini kuna majimbo tofauti. Majimbo mengine yana maji, yana umeme, yana barabara, yana kila kitu, na majimbo mengine hayana chochote. Mfuko wa jimbo ndio umejenga maboma ya zahanati, maboma ya vituo vya afya, lakini maeneo ambayo kuna maendeleo tayari, hela hizi ziangaliwe kwamba zigawiwe kwenye sehemu ambayo kuna mahitaji. Haina haja ya kugawa mfuko wa jimbo sawasawa wa majimbo yenye uwezo mkubwa na majimbo ambayo ni maskini kabisa. Ningependa sana wizara ifikirie kugawa mfuko huu kwa mahitaji. Pia liko swala la halmashauri zenye majimbo zaidi ya moja, lakini tofauti ya majimbo hayo katika jiografia. Kwa mfano, jimbo ina kata 19 na jimbo ina kata 11 au 10 au 5, lakini mfuko unagawiwa nusu kwa nusu. Sidhani kama ni sahihi. Mfano mzuri ni jimbo langu la Tabora Kaskazini katika halmashauri ya Uyui, jimbo la Igawilo lina kata 11 na jimbo la Tabora Kaskazini lina kata 19. Mfuko unagaiwa sawa sawa. Kwa hiyo maendeleo yanadumaa kwenye jimbo kubwa, imekuwa haraka namna hiyo. Mheshimiwa, ningeomba Waziri Bashungwa ufikirie vipi vigezo vya kugawa mfuko huu ili haki itendeke katika majimbo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, liko swala la elimu ya kufundishia, na hili ni nalisema hapa kwenye wizara hii ya ofisi ya Rais TAMISEMI kwa sababu ni swala mtambuka kati ya elimu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na wizara hii ya TAMISEMI. Kumefanyika tafiti nyingi sana Mheshimiwa Mwenyekiti kutambua kwamba je, Kiswahili kinafaa kufundishia masomo hapa Tanzania, elimu yetu darasa la kwanza mpaka la saba na sekondari. Naomba niseme kwamba nalisemea hapa kwa sababu ni muhimu ieleweke kwamba sera ya elimu ndio inaamua sheria lugha gani itumike, lakini lugha ya kufundishia duniani kote, hakuna nchi iliyoendelea kwa kutumia lugha ya watu wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna kokote duniani ambako watu wameendelea kwa sababu wanatumia lugha ya watu wengine. Uingereza wanatumia Kiingereza, Wafaransa Kifaransa, Wachina Kichina, Warusi Kirusi, Wajerumani Kijerumani, lakini Tanzania tunatumia lugha ya kufundishia Kiingereza. Watoto wanasoma Kiswahili darasa la kwanza mpaka la saba, halafu wanabadilisha mawimbi, wanaanza kutumia Kiingereza. Nusu ya elimu yao wanajifunza lugha baada ya kujifunza elimu. Na shauri serikali ifanye tena utafiti. Ziko tafiti zaidi ya 40 kwa miaka 46 imefanyika, na zote zinasema lugha inayofaa kufundishia Tanzania ni Kiswahili. Sasa naomba serikali ifanye utafiti mahususi, kwa ajili ya lugha ya kufundishia iwe lugha gani katika Tanzania. Mimi na imani Nilileta katika bunge hili mswada wa kutaka serikali ilete mabadiliko ya sera ili Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia. Katibu wa bunge alinirudishia mswada huo, akaniambia kwamba serikali inafanya mchakato na katika mchakato wa kuchambua sera lugha itafikiriwa pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, na habari kwamba tumerudia pale pale kwamba lugha ziwe mbili, Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo nina nia pia ya kuleta na mswada huo wa Kiswahili wa mswada binafsi wa kuomba serikali ilete sera, sheria ya sera ya elimu hapa kubadilisha Kiswahili, lugha ya kufundishia iwe Kiswahili. Na nitatumia kanuni yetu ya kawaida, kanuni za kudumu za Bunge za mwaka 2020, kanuni ya 90 na 95. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Athman Almas Maige. Sasa.